Majina yangu naitwa Vincent Wamalwa, mkazi wa Tuwani, sehemu za Kisumu Ndogo, na mimi nitanena tu kwa ufupi kuhusiana na Mheshimiwa Were. Na nikienda tu kwa ufupi, ningependa tu kuzungumzia upande wa masomo ambapo mimi kama kijana wa Tuwani kweli nimeghadhabishwa sana na jinsi mheshimiwa amekuwa akifanya mambo yake haswa upande wa masomo. Mimi mwenyewe 2014 nikihamia maeneo haya nilipelekwa kwa ofisi ya mheshimiwa pale ambapo huwa anakuwa na tukazungumza naye na akakubali kunipeleka shuleni. Na cha kustaajabisha ni kwamba mheshimiwa baada ya kunifikisha shuleni aliniachia kwa njia na alilipa tu tamu ya kwanza na mwishowe akarudi akaniachia kwa njia. Kwa hivyo mimi sizungumzi kwa sababu ya maslahi yangu mwenyewe, lakini nazungumza kwa sababu ya maslahi ya vijana ambao wamepitia hali kama ambayo mimi nimepitia, kwa sababu tangu anipeleke shuleni, najua mheshimiwa unanifahamu vizuri, Vincent Wamalwa 2014 ukinipeleka pale Boma Boys High School ukaniacha, hukutaka kujua nitaendelea vipi, kwa sababu ya mambo ya watu wachache ambao walikuja katika ofisi yako wakakupatia siasa, propaganda. Mimi nimekuwa kijana tu ambaye ni yatima, nimekuwa najitegemea nikiwa na nyanya yangu, lakini ukaniacha nikawa nahangaika mahali pale, mara kwa mara narudishwa school fees nyumbani, lakini nikija ofisini mwako unaniwachilia, unanipa shilingi 200 narudi nyumbani. Kwa hivyo nimekuwa niking'ang'ana katika hali hiyo yote hadi wale sisters wa Nyota wakakuja wakanichukua wakanisaidia hadi nikamaliza kidato cha 4. Kwa hivyo jambo ambalo ningependa kusema ni hili: vijana wengi ambao wako katika maeneo yako ya Tuwani, wengi wao wamekosa masomo na wengi wao wako very jobless. Ndiposa unapata hii mambo ya insecurity ambayo ndugu yangu ametangulia kusema hapa awali. Kwa hivyo mimi kama kijana wa Tuwani Ward ningependa kukuomba mheshimiwa, hata ukienda uone shule ambayo iko jirani yako hapa hivi ambayo ni Tuwani Primary, ukiangalia hapo facilities hapo hivyo iko duni sana, lakini hiyo ni shule ambayo ni jirani yako na ambayo unapaswa kama mheshimiwa ukaweze kuinua hali ambayo iko mahali pale, lakini unapata kwamba mheshimiwa umeachana na mambo hayo, umeachilia, unashughulika tu na mambo ambayo hayakuhusu. Mara nyingine tukaja kwa ofisi yako, mimi pamoja na ndugu zangu, tukikuja kuomba nafasi ya tukue sponsored, ili tulikuwa tumepata nafasi ya driving, lakini mara kwa mara tukiingia katika ofisi yako mheshimiwa, tunapata kwamba tunaambiwa tu kwamba umesafiri, umeenda sijui kuhudhuria sijui hafla gani. Yaani tumekuwa tu kila wakati tukikuja tunapata tu PA wako, lakini PA anatuambia tu hauko. Kwa hivyo mheshimiwa, sisi kama vijana wa Tawe Movement tunakuomba sana mheshimiwa, kwa hii muda ambayo imebaki, tafadhali shughulikia maslahi yetu kama vijana, especially upande wa masomo, ambapo tukipata sponsorship yoyote ama tukipata nafasi yoyote ya masomo, tafadhali shughulika na sisi na uache propaganda. Asante sana.